Wa maziwa nchini Kenya Dairies Board imewaonya wafanyabiashara kuhusu ongezeko la maziwa ghushi ambayo hayajaidhinishwa na bodi hiyo katika soko la humu nchini. Bodi hiyo imesema maziwa hayo ambayo ni ya unga yanahatarisha maisha ya Wakenya na kutaka wenye maduka hayo kuwa makini kuzuia biashara ya maziwa hayo. Faith Charles na uketo wa taarifa hii.
Bodi ya maziwa nchini imeonya vikali wafanyabiashara dhidi ya kuuza maziwa ya unga ambayo haijaidhinishwa na bodi hiyo, ikisema kuwa kuna uwezekano wa maziwa ghushi ya unga nchini. Akizungumza katika kaunti ya Garissa wakati wa ziara ya ukaguzi wa kiwanda cha maziwa, mwenyekiti wa kampuni ya maziwa ya Kenya Dairy, Genesio Mugo, amedokeza hakuna kibali kitakabidhiwa mtu yoyote anayeingiza maziwa ya unga nchini, huku akidai kuwa taifa lina uwezo wa kuzalisha maziwa ya kutosha kutokana na mvua iliyonyesha majuzi.
Jana tumefanya msako wa maziwa na si jana peke yake, na naongea mambo ya powder milk ya maziwa, si jana peke yake. The whole of January now into February tumekuwa tukifanya msako ya ile maziwa powder milk ambao imeletwa Kenya illegal. Sema hapa waziwazi, hakuna permit ya kuleta maziwa ya powder Kenya as we talk. Hakuna.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Dairy Margaret Kibogi amedokeza kuwa bodi hiyo inaagiza kutoa mafunzo kwa wakulima wa kaunti hiyo ambazo kwa kawaida hazijafanya ukulima wa maziwa ili kuongeza ujuzi wa kilimo cha maziwa nchini na kuhakikisha taifa linazalisha maziwa ya kutosha.
In the Dairy Regulations 2021, we have stipulated under the Import-Export Regulations 2021 on how you can carry out that business. What we have done as Kenya Dairy Board, first of all, is to recognize a camel milk as just milk. Previously, it was only cow milk and goat milk.